Huku na huku tukapigwa pingu pale, wakaja maaskari, tukapelekwa kituo cha polisi pale Kilimahewa.
Eh.
Kuna kituo kidogo hapa na cha Tandika sokoni pale, wakanipeleka pale Kilimahewa.
Okay. Mhm.
Mungu saidia, tulivyoenda pale, kuna kakaangu naye ni askari, sasa hivi amestaafu, alikuwa anaitwa Saidi Mbungo, kakaangu wa baba mkubwa.
Mm. Yeah. Okay. Sawa sawa.
Yeye alikuwa ameajiriwa pale Kilwa Road,
Mm.
ameingia uaskari mwaka 79, amestaafu mwaka 2019, miaka kama 40 ame nini pale amehudumu.
Yeah. Okay.
Akitoka kule alikuwa na rafiki zake pale kituoni post.
Yeah.
Rafiki yake mmoja ambaye mimi nakumbuka alikuwa anaitwa Ndomba.
Um.
Hawa kina Ndomba ni kama jina loko. Kuna Ndomba alikuwa na cheo kikubwa, alikuwa ni kamanda wa kanda maalum wa jeshi la polisi, sio huyo.
Yeah.
Hiyo huyo rafiki yake na bro alikuwa anaitwa Ndomba, sio Ndomba.
Okay.
Nafikiri majina ya ukoo, watu wa Songea huko, watani zangu.
Okay. Yeah.
Japo kwetu Ndomba halina maadili mazuri.
Okay.
Ukiongea neno kwetu Lindi unakimbizwa bro.
Ah,
Kabisa, Wamwera mtanisamehe.
lina maana tofauti.
Tofauti kabisa, siwezi kuichana hapa hadharani.
Sawa sawa.
Yes.
Mhm.
Walivyonipeleka pale, kisa nimempiga makofi yule tapeli aliyochukua hela yangu ya uchumba akaenda kutoa kwa mke wake yeye.
Yeah.
Nikamkuta bro yuko na rafiki yake. Aliyopelekewa kesi ni rafiki wa bro, na bro yuko pale counter. Ametoka Kilwa Road anasikilizia pale, alikuwa anakaa Kilimanjaro pembezoni hapa Davis Corner.
Uh-huh. Mm.
Bwana vipi, mbona mdogo wangu imekuwaje? Walinigusagusa kidogo nikawa na vinundu, lakini mjomba domo ulikuwa ashapasuka.
Kubwa. Mhm.
Nikaelezea, akaniambia hiyo kitu mimi naijua, wewe si mdogo wangu. Kumbe ndio huyu jamaa.
Yeah. Yeah.
Akalala siku moja pale, mwisho wa siku huyo ndugu amekufa mwezi uliopita.
Yeah.
Pamoja na madhambi yake yote ilikuwa ni tamaa tu za kimaisha. Mungu amsamehe, mpe makazi mema huko aliko.
Mm. Amen. Mhm.
Akalala siku moja, na nikamwambia bro, huyu hata nikamwambia rudisha hela yangu, achana naye, mpe adhabu tu ajue alichokifanya sicho, asifanye kwa mwingine, kesho mtoeni.
Mm. Okay. Yeah.
Mimi nikafight bro. Nilifight vipi?
Mm.
Kipindi hicho kabla sijaendaenda kote, kuna sehemu nilikuwa nafanya kazi za ndani maeneo ya kwa Kairuki pale, kabla sijaanza Sinza wapi kule kule, nimefanya kazi kama miezi 5, nikawa silipwi mshahara.
Kazi za ndani. Yeah. Wapi? Huko za ndani?
Ya kwa bosi anaitwa Msaji, ni watu wa Tanga.
Mhm. Yeah.
Alionipeleka kule kakaangu anaitwa Hamisi Shonga.
Mm.
Na kwa nini nilimuomba nitafutie kazi? Kipindi nimemaliza shule, Mama Samira huyu ambaye ni Swaumu akaniambia mimi nataka wewe uwe mume wangu.
Mm. Yeah.
Tulianza mahusiano shule.
Okay.
Na wewe unamaliza shule umenizidi mwaka mmoja. Mimi nimemaliza 93, yeye 94.
Mm.
Ukimaliza shule wewe tangulia kama unaenda Dar es Salaam, mimi nikimaliza utanitumia nauli nije.
Mm.
Na nilichokifanya nilivyomaliza tu, yeye alivyomaliza 94 akakaa mwaka mmoja 95, 96 mimi nikamtumia nauli akaja.
Yeah. Mm. Okay.
Sasa yule mzee akaniambia huyu huwezi kuoa mpaka ujikusanye uwe na hela, siwezi kukupa tu ukae naye.
Ujipange kwanza.
Yeah.
Mhm.
Nikakaa tena miaka miwili mpaka 99 ndo harakati zikaenda.
Yeah. Mm.
Sasa nilikuwa na force vipi hela?
Yeah.
Sinafanya kazi za ndani, bosi akaleta manjegeka anilipe hela yangu.
Yeah.
Huyo msaji.
Aha.
Akaja bro mmoja hivi, kipindi hicho nimepanga Mwananyamala kwa kopa kule pana mtaa wa Poroto.
Okay.
96 hiyo brother.
Zamani hiyo.
Kitambo.
Mm.
Barabara zote vumbi tope, si nimekwambia hiyo Mwenge Kariakoo, Kawe Kariakoo, si Moroko hii pale kote vumbi, Mwenge Kariakoo kote vumbi.
Yeah. Hakuna lami.
Gorofa za kuhesabu, gorofa zinajengwa town, mimi nipo.
Yeah.
Manzese tu ndo kulikuwa na gorofa pale fire pale na nili Baklesa na nini.
Yeah.
Ukaenda kuposta mabibi Tito huko wapi? Hakuna gorofa makumbusho.
Okay.
Niambie nani ilikuwa mwaka gani?
Aha.
Au sio bwana?
Yeah.
Kwa hiyo nilipofanya kazi pale, yule bro akaniambia, huyu nasikia umeacha mchumba nyumbani.
Mm.
Huwezi kukaa na mwanamke bila kuwa na kazi, mdogo wangu. Sababu sisi tulikuwa Mission Town.
Mhm. Mm.
Nilikuwa nauza mifuko Kariakoo pale.
Yeah.
Kipindi hicho hapo Kariakoo nilipokuja na mifuko unanunua ndizi. Yaani wauza mifuko anauza Kariakoo, nishauza miaka hiyo.
Unauza mifuko hapo miwili.
Sababu nimekuja 93, 94, 5, 6, 7 ndo nikaanza kusangalai.
Ah, okay. Sawa sawa.
Sio umenisoma vizuri. Kwa hiyo mkali yani mjanja wa town kitambo.
Nimekusoma. Okay.
Nimefanya kazi pale, yule bosi akaanza kuleta manjegeka. Mwezi wa kwanza akanipa mshahara shilingi ngapi ujue? 8,000.
Mm.
Akaniongezea mshahara 12,000, aliongeza 4,000.
Okay.
Hiyo 4,000 12 kuipata bro, unapata kwa awamu hizo.
Tatu.
Sasa mwisho wa siku, hela nyingi.
Haiji kwa wakati mmoja. Eh.
Mwisho wa siku ule boy alikuwa na familia Waarabu, si unajua anapenda kukaa kwa pamoja.
Eh. Eh. Eh, wengi wengi kidogo.
Wakileta chakula analeta mchele kilo 2,000, maharage kilo 800, sukari.
Mm. Eh.
Sasa mimi nilikuwa nafanya kazi ili nile niweze kulipa kodi. Kodi nilikuwa nimepanga huko Mwananyamala, chumba nalipa shilingi ngapi? 800.
Mm.
Hakina umeme.
Okay.
Mwisho wa mwezi ikifika yule bro ananitukana, wewe sikiliza, mimi mwenyewe natafuta hela, sio ni nini.
Mm.
Na ipo siku alinitolea bastola.
Ah,
Kisa cha kudai mshahara wangu.
Mm.
Kama ananiona bro, ndio mimi mkali. Tulisumbuana sana Oysterbay ulinipeleka, ila bado leo natamba. Au sio?
Anaitwa nani?
Msaji.
Msaji. Msaji hivyo hivyo jina moja tu.
Msaji hivyo hivyo, nilimjua kwa jina moja Msaji.
Okay.
Alikuwa mbishi, ni mjanja, sema naye alifuria akaanza kutuletea ujanja ujanja.
Ah.
Hata hivyo kuja kugundua kama huwezi kunilipa, niambie basi nitafute kazi sehemu nyingine.
Eh. Tafuta sehemu nyingine.
Ah, wewe fanya kazi, miezi ikafika 6. Nilichoamua bro, nikanunua kanzu.
Mm. Kanzu.
Yeah.
Mhm.
Nikanunua ile pensi moja hivi, mimi si mkali wa town, nikaingia zangu Karume.
Mm.
Timberland ndio lina mfuko unaingia kilo 6.
Eh.
Huku fuko la kilo 6, kilo 6, nyuma kilo 3.
Mm.
Kwa hiyo ikiwa nikipiga mishemishe, nikifuafua, nikimaliza na nyoosha naingia store.
Mm.
Na peki huku kilo 6 za mchele, kilo 3 za maharage, kilo 2 sukari. Au vipi bwana? Mifuko ya kanzu, vitunguu tunguu, vitunguu saumu, si unajua watu wa Tanga matashititi kibao. Nikawa nakwala. Sasa mwisho wa siku akala gunumu ndani kuna jizi au vipi?
Mm.
Au sio bwana?
Vitu vikawa vinapungua au?
Unajua wizi unasababisha wewe sometime kama umeniita mimi uniajiri afu unipi hela ninayoitaka.
Eh. Ehe.
Mwisho wa siku nikaona vile vyakula sasa nakula nikaanza kunenepa. Bado nahitaji kuwa na hela.
Wewe.
Sasa mke wangu anatakiwa aje nauli, nitapataje?
Eh.
Alikuwa na gereji pale kwake.
Ehe.
Alikuwa na gereji, yani spare za magari anatoa Arabuni, alikuwa na gereji kule gerezani kule. Gereza zote za wakali Dar es Salaam ziko gerezani Kariakoo.
Ah, okay.
Analeta yale mashoka hapo yale ya Isuzu tani 7, bodi zile za Toyota zile, bodi za kubebea mizigo yale behewa na vitu vingine.
Eh. Eh. Okay.
Nikapata mkali kaniambia huyu kama akulipe mshahara kama vipi tumpige.
Ehe.
Mwamba akaja na fuso bwana.
Akaja na fuso.
Simtaji jina mchizi kwa sababu bado yuko hai, sio watu wakamsumbua.
Ehe.
Au sio bwana? Nimetubu mimi, akitaka kunifunga baridi yeye nishatubu.
Ehe.
Au sio bwana?
Eh.
Yule mchizi kaja kaniambia hawezi kukufanyisha kazi, wewe sio punda, kama vipi?
Eh.
Baridi tuachaise.
Okay.
Tukaanza kukwala pakiza mavyombo ya gari na nini na nini mpaka gerezani, au vipi bwana? Hiyo 96 ujue.
Aha. Eh.
Tumeenda gerezani kule, jamaa si mjanja mjanja.
Mm.
Mimi nina miaka 3 town bado sijawa mzoefu.
Mzoefu.
Kauza bei aliyouza mimi akaniletea 300,000 bro. Kipindi kile noti ya 100 ilikuwa na noti rundo hilo la hela, nikaona mzigo.
Eh.
Sijakaa sawa, bro wangu anaitwa Juma Maigala, katoka kijijini, amekuja kwangu.
Mm. Eh.
Mimi nikamwambia bro, mimi bwana nimeharibu bwana, nimechafua hapa au vipi bwana?
Mhm.
Wewe kama vipi, chukua hii hapa hela chekecha.
Mm.
Nikampa 12,000.
Eh.
Sasa bro huku na huku kazingua, akazuga akaenda Temeke, anarudi siku hiyo mimi ndo nakuja ili tunarudi tu wote Temeke.
Mhm. Mm.
Fenda ili hapa la Obei. Limepaki pale limeanza.
Limekuja.
Wamekuja kama mara 6 hivi.
Eh.
Sasa mimi ile nakuja nilipitia mlango wa nyuma pale, mwenye nyumba yangu alikuwa anaitwa Mzee Lipungo Uporoto pale Mwananyamala.
Mm.
Akaniuliza Kimwela, mwe bwana mwenchi haribi yani bwana vipi ndugu yangu umeharibu?
Mm.
Nikamwambia vipi, wanakuja wenye nchi zaidi ya mara 5.
Mm.
Nikapata ujasiri nikamwambia yes nimeharibu ila sikimbii wala nini.
Mhm.
Nafungua mlango tu ile hao.
Umefika.
Ya, afu nilitoka na mchumba kule.
Mm.
Konkonko bwana karibu, vipi bwana safi. Na shida na wewe. Nikamwambia nani mwenzangu? Kwa sababu nyumba yetu ilikuwa haina umeme.
Eh.
Nikamwambia mimi mwana usalama naitwa Afande Magese, niko Oysterbay kwa chini ya ulinzi.
Mm. Mhm. Mhm.
Akatoa pingu akamwambia no, sijakushurutisha.
Eh.
Unajua kuna ndugu zangu wengi wanakiuka sana sheria, sawa, mmepewa mamlaka na nini, sawa.
Eh, eh, eh.
Kama umenikuta mimi aidha nimevunja sheria, huna haja kunipiga kofi na utu uzima wangu.
Eh.
Ukaniambia bro, nina shida na wewe, nimetumwa na mkubwa wangu wa kazi.
Eh.
Kama mimi najitambua nina akili zangu, baridi twenzetu.
Eh.
Hiyo unavyoanza mtoto mdogo nipige makofi, kuna siku kaa ukijua utastaafu, utarudi uswahilini, utakuja kubambana huku, utakuja kumalizana huku huku uswahilini.
Mm. Mm.
Kazi ni dhamana, ibada ni amana.
Na kuna watu wasahau vitu.
Wapo wengi sana. Juzi nikupe story japo ya ndugu yangu.
Eh. Eh.
Kama ulifuatilia taarifa ya habari siku 3 kabla, kuna ndugu yangu mmoja, nina rafiki yangu Muhaya, simtaji jina.
Eh. Okay.
Namtaja rafiki yangu anaitwa Laurent Kiai.
Sawa.
Gama, kwa mtaani tunamuita Gama. Ana kaka yake anamuendesha mchungaji mmoja wa Efata pale.
Mm. Mm. Okay.
Yule jamaa siri kwa kuwaje?
Mm.
Unajua town bwana, tunaishi kwa mipango.
Yeah.
Akajifanya yeye ni askari wa hawa nani wao mambo ya uhamiaji wanaitwaje hawa migration.
Au wahamiaji, migration ya.
Akamtengeneza mtu kaingia kwenye kingi akampiga.
Mm.
Sasa yule mtu akaenda kule akaambia mbona mimi vitu vyangu nimegongea muhuri sehemu fulani, kwenda aliyokugongea naye anamjua, akaenda.
Eh.
Wakatokea maafande watatu.
Eh.
Baada ya kumhoji ndugu yangu, wewe mwenzetu askari umesomea wapi?
Eh.
CCP umepita lini?
Eh.
Hawajafanya vile, wakaanza kumpiga piga marungu, wakamwaga maji, wakawa wanamgiligisa chini na nini.
Ah, yule aliyegaragazwa yule. Eh.
Yule ndugu yangu kabisa yule tunajuana, siku mimi sina nauli naenda kumuomba nauli. Au sio bwana?
Ah, eh, eh, eh.
Anaitwa Alex yule pale.
Ah, okay. Eh.
Wamemgaragaza, wakawa wanaambia kabisa, naongea afande.
Mm.
Mchukue picha kabisa ili ajue anachechea serikali. Mwisho wa siku yule ana ndugu zake wako Marekani, wana sheria.
Eh. Eh.
Walivyoona lile tukio akawa anampigia rafiki yangu, tuko wote tumekaa pale kwake.
Eh.
Mbona kuna kitu kina trend mtandaoni?
Mm.
Jamaa akaniambia weka bwana, ulivyofungua tunamuona Alex.
Mm.
Wale maafande hawana kazi mpaka sasa hivi kwa ajili ya upumbavu wa mtu mmoja.
Mm. Yeah.
Usichukue sheria mkononi hata ukiwa afande, sheria haina mwenyewe.
Kabisa.
Kasoro rais tu kutokana na katiba ya nchi yetu hana kesi ya kushtakiwa, ila wewe unaweza ukakosea ukavunja sheria ukaenda ndani.
Yeah. Mm.
Fasili yangu sio kama nakosoa, hii ni elimu.
Mm. Yeah.
Tii sheria bila shuruti ndio kauli mbiu. Kama nimetii sheria bila shuruti, yani nini ushurutishe?
Mm. Kwa nini umpige mtu?
Si umenisoma vizuri?
Ongea naye kawaida, sababu na sheria pia imruhusu mtu kumpiga. Polisi nafikiri anaruhusiwa kutoa adhabu endapo mtu ataleta ubishi, si ndio?
Yes.
Lakini sio unamkamata alafu unaanza kumpiga.
Hiyo haipo kisheria, ila kwa sababu inakuwa sisi Watanzania tuna nidhamu sana ya uoga.
Eh. Eh.
Ukiona hata nyungu tunajua ni nyungu ni nani, ulinzi shirikishi wale.
Mm. Okay.
Wakikaa vijana hata sehemu hata wafanye uhalifu wanaanza kukimbia, wanapa bichi.
Eh, kukimbia.
Sasa wakija anaweza kukuitia mwizi au jambazi yoyote akakufanya chochote. Kwa hiyo sometimes sisi wenyewe hatutaki kuwaogopa hawa, wanafanya kazi na sisi, tuwape ushirikiano.
Yeah. Okay. Sure, sure.
Yes. Kwa hiyo nilivyofanya fanya yale matukio sasa, nadokoa mara mchere mara nini, nikapewa 300,000.
Mm.
Nikamwambia bro, bwana wewe ondoka zako nyumbani, mimi nimeharibu. Bro akawa mbishi.
Mm. Yeah.
Akaja afande Magese pale, uko chini ya ulinzi, Mungu akubariki sana kama uko hai.
Aha.
Alikuwa Oysterbay pale siku nyingi sana, 96 mpaka leo yupo, atakuwa amevua gwanda.
Okay. Eh, ah. Eh.
Hajanisurutisha bwana, mimi nimetumwa na mkubwa wangu wa kazi, umeharibu.
Mm.
Mwenzako anaitwa Sefu, alikuwa anafanya kazi za garden pale nje, yupo kule, amekutaja na wewe ulikuwepo.
Eh.
Nikamwambia sawa, nimeiba, twende.
Eh.
Sikukataa. Kwa hiyo tumeenda kule, siku ya kwanza nimekaa, ya pili, ya tatu hawakunioji.
Mm.
Nikaa nahamishwa vituo, nimekaa wiki 3, siku 21, siku ya 24 ndo naanza kuhojiwa.
Mm. Wiki 3. Mm.
Nikaambia huyu bosi kweli nimemuibia, anipi mshahara.
Eh.
Nikaambia hata wewe afande unafanya kazi hapa ulipi mshahara, kule mama anasubiri urudi kazini uende na chochote.
Mm.
Asipokukimbia ataenda kwa mtu mwingine, anaweza akawa mwizi, akawa mwizi hata wa uaminifu, hajazoea kukaa kwao na njaa.
Mm. Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo tabia mbaya zinatokea na sababu za mtu. Sawa, mimi nikawa mwizi nikamuibia.
Eh.
Kilichotokea nimekaa siku 19 Oysterbay.
Oysterbay.
Yes.
Okay.
Nimekaa pale sasa, nilitokaje pale?
Mm.
Nikapiga simu nyumbani. Mimi si mtoto wa ngende.
Eh.
Nikamwambia bwana, nimeiba lakini sikustahili kuiba, nilidhulumiwa haki yangu.
Mm. Aha.
Wakamtuma mtu hiyo siku ya 19.
Eh.
Huyo tunamtuma ndugu atakuletea nguo, kisha badilisha tu dismiss case.
Mm.
Serikali sasa haitambui shirikina.
Eh.
Mimi nikaletewa pensi pale, nikaomba waambie waombe au kaoge bafuni.
Eh.
Ukishaoga tu badilisha nguo, akikuruhusu tu umechomoka. Siku mbili haziishi.
Ehe. Eh.
Nikaitoa t-shirt na kakaangu mmoja anaitwa Ileti huyo hapo kitambo.
Mhm.
Bwana nikamwambia mkubwa, na tangu nimekuja mimi sijaoga, tunaona kweli arodi chafu jamari kaoge, kosa hilo.
Eh.
Nienda kuoga tu amenipa na mafuta. Tena afande mmoja ana huruma sana, nimemsahau jina, akaniambia tu tembee tembee. Walikuwa wanapeleka watuhumiwa Kijitonyama, ananiambia zitembee wakati nimekula pingu rafiki yangu.
Eh. Ehe.
Tukaenda hadi kule akanunulia soda. Vipi chai? Akanunulia chai.
Eh.
Tukaenda hadi nanilii huku kuna kituo huku pale Wazo pale juu kuna kituo kinaitwaje pale. Akafuatilia nini, tukarudi tena tukageuka, ananunulia soda na nini.
Eh. Mm.
Siku mbili tu bwana uko nje kwa dhamana.
Mm.
Sasa ikawa vipi?
Yeah.
Yule kakaangu niliyompa nauli aondoke, mimi nimeharibu.
Mm.
Alienda Zanzibar kwenda kule akakaa siku ya kwanza, pili, ya tatu. Mimi simekaa siku 21, wiki 3.
Eh.
Sisi tumezoea mwela tunakula ugali mgumu wa mtama, ugali wa muhogo, tunaita mtandaya.
Eh. Yeah.
Au vipi bwana?
Yeah.
Mboga mboga zetu baraoa nini au vipi? Kwenda kule bro,
Baraoa ni nini?
uji wa mbaazi, zile mbaazi zinatolewa kama dengu, anatengeneza kitu kama rojo. Wewe sio poa.
Zinasagwa.
Zinasagwa bro hiyo mboga.
Eh.
Sio poa.
Ehe.
Ukaenda kusini baraoa, nafikiri watu wa kusini wananielewa. Au vipi bwana?
Eh.
Kwa hiyo ikawa ile bro kaenda kule, ikifika muda wa msosi anapewa VCS vitatu vya boflo, alafu yeye mbishi.
Mm. Eh.
Boflo na chai nini.
Boflos kama andazi.
Sio kama nikiandazi kamkate vile vya 250.
Eh, kamkate fulani.
Sasa wewe mbishi anakula ugali nusu na robo, unampa viandazi viwili.
Eh, eh,
Sasa alikuwa anafanya kazi za ndani.
eh. Eh.
Akaona miayusho akabwaga kule, anarudi huko anarudi, mimi niko ndichi, nishadandiwa.
Uko ndani. Eh.
Na yeye mwenyewe nimemtaja si kipigo bro.
Ah, ukamtaja naye kumbe?
Aya. Nikamchalazia. Sasa mwisho wa siku bado teknolojia ya simu ilikuwa haipo.
Eh, eh.
Nikasema wakijichanganya akija tu tunakuja wote, sasa itakuwa miayusho. Nikawa naomba bora niendelee kuteseka mimi, huyo asije.
Eh, eh. Mm.
Ila Mungu saidia, siku natoka tu.
Mhm.
Wakaniruhusu nitoke nje kwanza. Ile siku ananiambia huko unaruhusiwa kuleta mzamana.
Yeah.
Yule alioniletea nguo nikamuelekeza nenda chumbani kwangu kuna sehemu kuna hela. Sinipea 300,000 nikatoa 12,000 tu nikampa bro nauli ya kwenda Zanzibar.
Ukampa jamaa
Nikasema nikitoka hapa nifanye hata mishe.
Yeah.
Nioe mke wangu na nini. Yaani wale sababisha niibe Mama Samira, ndio maana namtaja kila siku. Hadi niliiba ili nimtoe kijijini aje nioe, leo akaniletea manjegeka.
Ah, okay. Aje town Okay.
Ile manjegeka yote leo nawafunza watu, ningeweza kumfanya kitu chochote kwa sababu hadi sasa hivi yuko kwa mume wake. Mimi ndio mume wake halali. Hata mume wake nilimpigia simu siku moja na nikamchana niko EFM, nikamwambia bro, hiyo alipewa talaka rejea kutokana na uzembe wa watu waliomconvince, lakini kisheria za dini nenda kwa ustazi yoyote, kwa shehe yoyote na ustazi yoyote, kama uongo kwenye comment naomba iwe ya kwanza.
Yeah. Yeah.
Shekhe wangu unaoitazama hii channel yetu ya Davistar Mata, channel ambayo ni pendo kwa Watanzania, nimeanza kuijua mtandaoni, baadaye bro nikaja kumjua, nikajua ni jitu la ajabu, kumbe alichonacho na jinsi anavyoonekana ni vitu viwili tofauti.
Yeah. Amen. Yeah. Yeah.
Nikuulize, talaka moja inaacha mke? Na nikatuma zaidi ya watu 12 kwenda kuomba mke wangu arudi, imeshindikana.
Yeah.
Kwa hiyo baada ya kurudi pale polisi,
Mhm.
nikamwambia bro, wewe unakuja kutolea dhamana, nenda sehemu kavunje, chukua, wameniambia nitoe 10,000.
Yeah.
Yule niliyomwagiza bro na yule bro wangu sana najua na yeye alihusika, vitu vingi alikuwa ananifichia, au sio bwana?
Yeah, yeah. Yeah, yeah. Mhm.
Nikiiba mchana namwambia leo nimepiga.
Mm.
Mimi nilikuwa napiga hadi mkaa bro, mimi sielewi.
Yeah.
Akatokea afande mmoja, wewe una hela, huyu atakuwa na hela, wakamtishia.
Yeah.
Sikuwa na 300,000.
Yeah.
Wakamtingisha bro, akatoa mzigo wote ule akaniachia buku 8.
Eh. Akawapa maskari.
Hata mimi najua nikitoka hapa nimekaa wiki 3 najua nitaanzia wapi.
Eh, eh.
Wamemtingisha kweli, mimi nimefurahia kutoka na kuja nipe mzigo wangu miayusho.
Mm.
Ugomvi na bro.
I see.
Tukamtiliga tukamtiliga, unaona hichi kidole? Akanizidi nguvu, au sio? Akachukua panga. Yaani wanizidi nguvu vipi?
Kumtilika ni kufanyeje?
Tumepigana, piga sana mangumi.
Ah, mlipiga sana. Hicho kidole kweli kina shida hapo.
Ya, nilimzidi nguvu ya. Umeona hichi kidole unaweza ukakizumu.
Ehe.
Unakiona tofauti na hichi hapa bro.
Eh.
Kwa tulivyopigana mwisho wa siku ugomvi ukaisha, mimi nimemzidi, au sio bwana?
Mm. Eh.
Amepasuka mwisho wa siku ikawa kama ugomvi umeisha, wote tunakaa chumba kimoja Mwananyamala.
Eh.
Akanisikilizia nimetulia, akachukua panga akaja akanigesha. Akaondoka nacho, ikimponea Muhimbili hiki hapa kaka kinaning'inia ngozi.
Ah. Alikata ndugu yako kabisa.
Alikata chote. Yes.
Haya.
Sasa kwa hicho nilikuwa nimewapa kipengele tu cha tukio ambalo nimeona nisiwanyime uondo wa hicho kipengele.
Eh. Yeah, ni kweli, ni kweli.
Tulishia pale kwa nini nilimpenda mke wangu, nikatoa mifano, nikatuma mzee mwingine anaitwa Mzee Zuberi, kaenda naye akamkatalia.
Yeah. Mm.
Nikaona bado haitoshi, hakuna binadamu mkamilifu, nikamtuma mzee wangu, baba yangu mkubwa anaitwa Mzee Toti Nandi.
Mm. Yeah. Okay.
Leo naye ni marehemu, Mungu amlaze mahali pema, wakamkatalia.
Yeah.
Nikamtuma tena baba yangu anaitwa Isa Membe.
Yeah.
Waenda kwa akaniambia yule mzee ana shida, mwanamke hana shida ila baba ndio mwenye shida. Haiwezekani.
Mzee naye mbona kakukatalia sana afu kosa lenyewe ni moja tu lile.
Akanikatalia kisa nimekata ilizi tu, na ilizi alisema ni kinga ya mwanangu, mtoto wa kwangu mimi, wewe shida ni nini?
Mm.
Nikajiuliza na nitatoa mifano kwa story inayokuja mbele, au sio bwana?
Yeah.
Mimi kama mzazi, Yesi aliniozesha mtoto wake, mimi si nimeozesha mtoto.
Yeah. Yeah.
Si nilikugusia story inakuja hapo, sinione dogo janja lina mtoto nimeozesha, mimi naitwa babu, na baba mkwe nikimtekenya tu hapa mimi sielewi shilingi 30 faster.
Yeah, okay.
Au sio bwana?
Sawa sawa.
Nikajiuliza huyu mzee ni vipi? Anaitwa baba kama mimi ninavyoitwa baba, bado tu yeye ameozesha na mimi naweza nikafika huko.
Mm.
Na Mungu jalia leo Mungu nimeozesha, naitwa babu kama yeye.
Mm. Okay.
Amenizidi miaka ya kuhesabu, lakini yeye baba wa watoto kama mimi, babu wa watoto kama mimi.
Mm.
Mimi babu yangu anaitwa Ngarambe Boy. Yeye babu yake mjukuu wake anaitwa Lukumani mwanangu mimi.
Okay.
Kwa hiyo tofauti yetu amenizidi umri. Si umenisoma vizuri?
Ah, sawa sawa. Yeah.
Nikajiuliza hizi hukumu anazonipa sosi ni nini? Nikatuma na watu wengine nikaona haijalishi. Sasa nilichokifanya siku zote bwana, ukishindana na sio jua chochote unachoshindania, wewe unaojua unachoshindania pale utapoteza muda zaidi.
Mm. Yeah.
Na yule akija kujua unachoshindania baadaye sana atakusumbua wewe mwenye kujua ulichokuwa unashindania.
Ni kweli. Mm. Ni kweli.
Yaani mjinga akijua maana atasumbua mwenye kujua maana, ndio fasiri yake.
Yeah. Uh-huh.
Mimi nikamwambia ukafahamu naye.
Mm.
Nikamwambia mke wangu, umeniachia watoto kuja hata siku moja, kuanzia chekechea awali mpaka darasa la 6.
Mm.
Samira alikuwa darasa la 6.
Mm.
Anyway, mimi kwa jinsi sasa hivi mwanangu mtoto wa kike amekuwa.
Mm.
Umeona navuta bange na lewa pombe na nini?
Mm.
Nikamwambia kabisa hutaki kuja.
Mm.
Mawasiliano ya simu wakati tayari kwa tunawasiliana simu, teknolojia si imekuwa.
Yeah.
Utaki kuja huku, najua umeolewa, mume wako hawezi kukuruhusu uje huku.
Yeah.
Sawa. Hata watoto wako una hamu nao. Basi jaribu basi unipigie hata simu niambie, niwapandishe kwenye basi waje ushinde nao, niwarudishe.
Mm.
Wewe hutaki. Hivi mwisho wa siku nikiwaje kuambia hao watoto kwamba mama yenu aliwakataa kabisa, nitakuwa nimekosea, japo siwezi kufanya hivyo.
Mm. Mhm.
Nikamwambia sasa sitaki tufike huko.
Mm.
Naomba nifanye kitu kimoja.
Mhm.
Lukumani yuko darasa la 5, Samira yuko darasa la 6.
Mm.
Kuwahamisha watoto shule wakiwa hayo madarasa ni vigumu sana.
Yeah.
Nitajitahidi nifanye kila liwezekanalo bro. Nikaanza kwenda kwa afisa mtendaji wa kata.
Mm.
Akaniambia nenda tarafa, nikaenda Kawe. Kule akaniambia swala gumu, nenda wilayani.
Mhm. Mm.
Nikaenda wizarani.
Okay.
Akahamisha na nikaenda hadi ustawi wa jamii, nikatoe maelezo.
Yeah. Aha.
Watoto wangu wakahamishwa darasa la 6 kuanzia chekechea, mama hakuja hata siku hii.
Siku moja.
Nimewasomesha mwenyewe mpaka chekechea. Sasa nikamwambiaje, ukihitaji uhitaji wote, kitu, fedha au huduma yoyote, mimi sipo kama wewe.
Mm. Mm.
Niambie kile nitakachokiweza ambacho kipo ndani ya uwezo wangu, mimi nitakifanya.
Yeah.
Bro ameenda kule, yeye alichokuwa anajua tu mimi sina hela, kwa watoto anataka hela, nikiwa na 20 natuma sate.
Yeah.
Mmoja akamaliza shule, Samira, darasa la 7 ile, kafanya mtihani, kanipigia simu mwenye mwanao amefaulu.
Mm. Mm.
Nikamwambia mara nyingi mtoto akifaulu anachaguliwa shule.
Yeah.
Yeye shule ya msingi chekechea amesoma pale Mbuyuni huku kwetu, shule ya msingi ameanzia Mbezi Juu pale.
Yeah.
Ameanzia Mbezi Juu amemalizia hapo Juhudi, nimempeleka mimi mwenye Juhudi Primary School Mbagala pale iko Kizuiani pale Juhudi.
Aha.
Wanaoifahamu wanaijua.
Mm.
Sasa amefaulu shule gani? Akaniambia mwanao amechaguliwa shule moja huko Gongo la Mboto.
Mm.
Nikamwambia okay, kama mzazi japo ukuja, nikawa nasisitiza ukunipa ushirikiano kuanzia chekechea mpaka hapo alikofikia.
Yeah.
Hebu niambie, ongea na mwanao alivyoambiwa na walimu wake huko Juhudi, wanahitaji nini na nini, ili mimi kama mzazi ni play part yangu nikutumie.
Yeah. Yeah. Mhm.
Nitakujibu kwa niende shule nirudi.
Mhm.
Sikumjaji sana, lakini kama mimi ni muongo bwana, miongoni mwa watu wanaomjua watu kibao, mimi wananijua, mke wangu anamjua, waandishi wa habari washaenda hadi Mbagala, au sio?
Yeah. Yeah.
Hebu tuma comment niambie, acha kudanganya watu.
Mhm.
Kama nawadanganya watu, sio wewe au hata unaomjua, au sio bwana?
Mm. Yeah.
Nitakachokuambia ni ukweli kwa 100% na asimulia watu sio kwa faida yangu. Mimi najua maisha yangu, nishachagua maisha mengine. Hiyo nakufaidisha wewe ubadiliko, usije ukapotea kiboya.
Mm.
Au vipi bwana?
Okay. Yeah, sure.
Demo ananipangaje ujue wewe kule nitakiwa 280,000 kila kitu ile aanze form 1.
280,000.
Nikamuuliza ni private au ni government? Mimi sijui ndo ameniambia hivyo, nikamwambia okay anyway.
Eh.
Sasa mimi nina 180,000.
Eh.
Wanaweza wakampokea akaanza kusoma na nini, akaniambia haiwezekani. Bro, mimi nikaenda kukopa hela sehemu 100, 100,000.
Mm. Eh. Mhm.
Nikapeleka hela 280,000.
Na 80.
Haya, akaniambia kila kitu anaanza kusoma.
Mm.
Sasa kwa sababu yeye ameshaolewa na mke wangu nampenda, nikimuona nina uchungu na nina hasira, udhaifu wangu naujua maji mara hii.
Yeah. Moja.
Nikasema wewe ulivyokataa kuja Mbezi na mimi siji, ila watoto wangu nikiwataka nikwambia wapandishe kwenye basi walete Mbezi.
Mm.
Wewe nimekaa nao miaka 7 ujaje, watanishinda leo wakubwa.
Okay. Mm.
Tumeishi yale maisha, waleta akaanza kuwazuilia, hataki tena waje.
Ah, waje kwako.
Ili kusudi akihitaji dusko nimtumie.
Ah.
Kila kilini hataki.
Mm.
Siku moja rafiki yangu mmoja akanifungua.
Mm.
Anaitwa Kaspi, sasa hivi yuko Dodoma, Michael.
Eh.
Kanambia kama mkubwa bwana, kuna kitu mimi nimewaza sana jana.
Eh.
Jinsi unavyoongea na simu na ule mke wako.
Mm.
Wanawake ndio wanaositisha ndoto za wanaume walio wengi.
Okay.
Ukiwaendekeza na mapenzi yanasababisha mtu ajiue au auwe.
Mm.
Mapenzi yanarudisha maendeleo ya mtu.
Sawa sawa.
Brother, mimi na kitu nakiwaza, nina wasiwasi mtoto wetu aendi shule. Hakuna shule.
Ah.
Kwa sababu ninachojua mimi kama nini nanunua kaunta buku, zile sare na nini haifiki hata 50,000.
Mm. Mm.
Hebu tujilizishe, twende tukaangalie. Si ameanza amesema anasoma, twende mimi na wewe tukaangalie maendeleo ya mtoto.
Yeah. Mm.
Nikamkatalia dogo, nilikuwa nimesoma, nilikuwa nakaa naye.
Mm.
Ila mwisho wa siku nikamwambia okay anyway, twenzetu Mbagala.
Mm. Aha.
Tukafunga safari. Brother, nimenunua hadi mabegi mengine, nilikuwa nikipita mtumbani, ili begi la shule ya mwanangu bi mkubwa atambe.
Eh.
Kuna begi nilinunua hapo Karume 25,000.
Okay.
Nikampelekea pale aende shule.
Mm.
Mungu amfiche mnafiki, tukatoka mimi na mwanangu Kaspi tukaenda hadi Mbagala.
Mm.
Yes, yuko kwa mume wake.
Yeah.
Nikamkuta mwanangu Samira. Tena Jumatatu ilikuwa. Angalau akitoka shule anikute pale babake, nakuta mtoto anaruka kamba.
Nyumbani.
Mtaani, anacheza kidali po.
Mm.
Nikamwambia mama njoo. Baba shikamoo. Nikamwambia vipi leo hujaenda shule?
Mm.
Shule mimi nasoma.
Eh.
Sema unasemaje wewe? Shule gani hiyo?
Mimi sishamaliza. Nikamwambia da, wewe usome Gongo la Mboto. Akabana kidole mtoto. Kumbe kuna kitu alifundishwa, si mtoto hawezi kukaa. Ndio maana nikakwambia juzi rukuta eyakana sanse. Renga tena borite eshitotomi. Kama nilikudanganya fasili ya wewe usemi, waulize wanaojua Kilingala. Uongo unakuja mara moja, ukweli unakuja ngazi kwa ngazi.
Yeah, sure.
Kama mimi ningekuwa nakudanganya hapa siwezi, hapa sisomi na kuhadithia kitu ambacho nimekiishi.
Yeah.
Na wewe kama unaweza, uweze ukaongea zaidi ya dakika 5 bila kupepesa macho, au sio bwana?
Ni kweli kabisa.
Naongea mikurasa inakuja, ndio fasili yake.
Yeah.
Nikamwambia wewe usomi kweli? Sisomi. Nikamwambia kamuite mama, ndo akaenda huko alikoolewa. Kwa bibi yake akaja, nikamwambia mama, vya salama, habari za Mbezi, wazima sio nini? Anajikosha. Nikamwambia sasa sikiliza. Hebu leta begi la madaftari, nataka nijue form 1 anavyodadavua bi mkubwa. Unajua, nikamwambia nipe begi, mimi sitaki tubishane bwana. Na labda nikwambie tu. Sio kwa faida yangu, ni kwa faida yako wewe, na pengine na mimi akisoma anaweza akatusaidia. Ila kama umeona kuna kitu umekuona ni kibora zaidi ya hapo, mimi sijui una akili gani kichwani.
Yeah.
Wewe si mtoto wangu. Kanipe madaftari. Kwa nafikiri asome, sisi tukaanza kurushiana maneno makali. Si unajua wanandoa waliotengana hakuna wakianza kupishana lugha.
Yeah.
Mtaanza kutoleana maneno makali. Nikamwambia hapa ni kwako, utaongea unachojisikia. Naomba madaftari. Akaletwa yale ya Juhudi Primary na Mbezi Juu. Bro, ndio maana kuhadithia Watanzania. Nikamwambia wewe umenisusia watoto wakiwa wadogo. Kwa hiyo inamaanisha ningekuwa na akili mbaya kama za kwako, watoto wangu hata chekechea nisingewapeleka, wasingesoma hata kujua ile kusoma kufuta ujinga. Nikawapeleka primary. Leo nakupa hela mtoto aende sekondari, unanidanganya. Haya, hiyo hela yangu iko wapi? Kwa hiyo unaona hela yako mimi nimetumia ngapi kwa mtoto? Si nikamwambia tupishane basi. Nikamrushia na 20,000, ongeza na hiyo faidike. Sichukui akaisusa, nikamwambia hela isusa, atakayokota ya kwake sadaka. Nikamwambia kasipitu chekeche. Tukachafua. Nimefika nyumbani kweli bro, pale nilikosea. Lazima niongee ukweli, niwaponya watu. Nikamtumia message yule mwanamke, kuanzia leo sina mtoto kwako. Kama ni watoto wangu niliowazaa mimi, na natakiwa nitoe maamuzi, decision ninayotaka mimi, na tunakubaliana mtoto wangu namnyima hata haki yake ya msingi, elimu ya msingi, basi wewe utakuwa na akili zako. Kwa hiyo kuanzia leo tafuta baba yake Samira, tafuta baba yake Lukumani. Nina hakika kwa ujinga wako au upumbavu wako, upumbavu sio tusi, ni mtu aliyokosa uelewa.
Yeah.
The end of the day ukija kupata ufununu kwa nini nilifanya hivi, na kwa athari ya yule mwanaume niliyomkataa bila sababu, au kwa faida ya mwanangu niliyomkataa bila sababu.
Yeah.
Ukipata majibu utakuja kujua thamani wangu. Mimi nikakaa kimya, ila sitaki kuona sura ya mtoto wangu anaitwa Samira Mbagala kule Mbezi wala Lukumani, nitawatoa sadaka. Nafikiri unanijua. Wanted, sitaki kuwaona. Miaka hiyo No simu no nini.
5.
Mwisho wa siku kumbe yeye alimkataza kwenda shule. Unajua brother, maisha ya Uswahilini bwana, Mungu atusaidie sana.
Yeah.
Sina maana namponda baba mkwe, ndo ninakoelekea huko.
Okay.
Amemkataza asiende shule, ameshamtafutia mume wa kumuoa.
Nani alimtafutia mume?
Mama. Kwa hiyo nafikiri mtoto wa kike mdogo ataolewa bila mama kujua situation.
Okay.
Nimekaa miaka 5. Siku nimetulia nyumbani na wanangu tu geto pale. Namuona mtoto wangu anakuja huyo hapa Samira. Wamekuja wote na kaka yake Lukumani.
Yeah.
Miaka 5 no simu, sijaenda Mbagala, wajaje nimewakataa. Yaani nikawa naishi maisha Na nikawa nawaombea tu Mungu wape akili wakue, wajue thamani wa mama yao na baba yangu, baba yao ambao ni mimi.
yako.
Na uzuri nimeandika kitabu, kila kitu nimekiweka bayana. Hiyo siku bro akaja Samira pale. Konkonko, hodi, karibu. Baba shikamoo. Nikamwambia marhaba mwanangu, karibu, mbona huru, karibu kae. Baba mimi nimekuja safari sio ya kuchelewa chelewa, nataka tu tuongee. So mama aliniambia unaweza ukaniua ukanipiga. Eti baba wewe uko tayari mimi niolewe au?
Anaongea hivyo. Na hapo amekaa amesimama.
Anamwambia kaa. Nikamwambia sijakuelewa. Nikamwambia unajua ni nini mama?
Aliwafundisha vibaya.
Nikamwambia mimi umekosa kusoma sekondari kule. Mimi sasa hivi niko chuo nasoma uandishi wa habari, nasoma computer application, zile nini mambo ya mwanzo mwanzo yale. Nasomea mambo ya leadership skills. Nasomea journalism. Sawa. Mwalimu wangu ni Humphrey Polepole.
Baada ya kwenda kukutafutia wewe nikabebe zege, nimeamua kurudi shule angalau nipate sio elimu, nipate ujuzi wa kuishi kiujanja ujanja mjini.
Mm. Yeah.
Mimi bado baba yako nina nguvu zangu na kuhangaikia wewe, bado anakuja mtu mwingine anakuja kukushawishi vitu tofauti. Unataka kuolewa mama?
Mm.
Ndio baba. Ah, mimi ndo nakuuliza wewe unasemaje? Mimi siolewi mimi, wewe umenifuata. Unataka kuolewa mama eh. Unataka kuolewa mama eh. Nikamwambia kaa hapo hapo.
Mm.
Nikafungua kabati nikamtolea cheti chake cha kuzaliwa.
Mm.
Ilikuwa 2016.
Okay.
Akiwa na miaka 16. Sikazaliwa mwaka 2000.
Ah. Yeah.
Nikamwambia mama, sheria tunataka kunifunga baba yako.
Mm.
Haya madhambi niliyokuwa nao na mizigo bado niozeshe mtoto mdogo kama wewe, japo sina elimu sijasoma, lakini najitambua.
Mm. Mm.
Wewe bado mdogo sana, kama kuna mtu wa kushawishi nenda mwambie bwana wako, si mume wako, mwambie baba alikuwa na mipango, japo nilikuwa sina shilingi 10, alikuwa na mipango ya kunisomesha kwenda China, ila kwa sababu nimechagua maisha hayo ya kuolewa, hata akinipeleka China nitaenda kudanga huko.
Mm. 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 Yeah. Mm. Okay.
Amekubali. Kwa hiyo jipange mje.
Mhm.
Nimemwambia leo, kesho tu anakuja na mchumba na mshenga.
Hey.
Yule mshenga kanikuta, mimi unajua Mnyamwezi, nimekula mapuleti na dread zangu nimetulia.
Umetulia.
Akaja baba wenyewe ndio huyu.
Hey.
Yule mtoto akamwambia ndio wewe baba yangu. Sasa bwana Mtume Muhammad kasema, nikamwambia wewe mzee, umekuja kwangu Ngarambe Boy, kama unataka kaoe mtoto wa Mtume Muhammad au vipi, kama nakosea samahani kwa hilo.
Mm.
Dini ibaki kama dini.
Eh.
Huyu ni mtoto wangu, hata kama mimi ni chizi ni kichaa.
Eh. Mm.
Umekuja kwangu basi njoo mikono nyuma, usije mikono mbele.
Eh.
Kama sina uthamani na nishapewa taarifa kwamba yule walitaka kumuozesha kimya kimya, wakiwa wanajua yule baba yako muuni hafai, ila mwisho wa siku shehe mmoja anojitambua akaambia ndoa yoyote duniani ridhaa inatoka kwa baba.
Ah. Mm. Okay.
Bila baba tutakuja kutababisha manjegeka hapa tukafufua makaburi.
Okay.
Ndio mtoto akalazimisha na mama yake, sasa hatuna jinsi, nenda.
Mm.
Akikufukuza liwao nali, wakanikuta mimi mwenyewe conscious, nikamwambia najua sio akili yako, umefundishwa, ulikataa elimu si kwa ajili hiyo.
Liwe. Mm. Mm.
Kaolewe, niletee mahali.
Aha.
Wamekaa kando, wamekuja shehe, wakaniletea barua.
Mm. Mhm.
Ndio anaanza kunipa mawaidha, unajua sini. Nikamwambia sikiliza mzee,
Eh.
wewe umekuja kwangu, natakiwa utulie, kaa pale, sawa.
Eh.
Sasa nikwambie wewe unataka kunipa mawaidha, sio mtume alisemaje?
Mm.
Nataka nikushangaze kutokana na muonekano wangu. Huyo mtoto wangu mdogo ndio kwanza binti yangu wa kwanza.
Mm.
Nimehangaika, nimemlea mimi bila mama yake. Mama yake kaleta dharau, leo anashupalia aolewe, anajua kwa faida gani?
Mm.
Barua umeleta shilingi ngapi? Fungua mwenye barua. Tulikuwa na kakaangu anaitwa Juma na mdogo wangu Mudi.
Eh.
Wakafungua wameweka dusu kwa 15,000. Umeona bro? Nikamwambia sasa ili ujue kama mimi baharia au vipi bwana?
15,000. Eh, eh. Eh.
Nikamwambia bro, chukua mitano, dogo janja daka buku tano, mimi nikachukua buku tano.
Eh.
Nikaingia zangu chaka nikaenda kunywea gongo kwa sababu ya yenyewe dusko.
Eh.
Angalau hata angeweka 50.
50.
Yule aliyofuatana naye akasema sasa hapa shehe huyu ametuangusha kidogo.
Eh.
Nikamwambia haina shida, natosha.
Mm.
Njooni kesho mchukue majibu yenu.
Mhm.
Nikamshirikisha bro, nikamwambia huyu mtoto bwana kashazima ndoto zangu.
Mm.
Mimi sijasoma ila nilitaka watoto wangu wasome.
Mm.
Kwa sababu ameshachagua hayo maisha, Mungu amsaidie.
Mm. Mhm.
Bro, tuwape majibu, walete mahali shilingi ngapi?
Mm.
Akaniambia baba ndio unasema.
Mhm.
Mimi nikamwambia yule mzee njoo uchukue mahali majibu.
Mm.
Walivyokuja nikamwambia bro, mahali ambayo mimi
Mm.
nataka laki hiyo moja.
Moja. Mm.
Laki moja hiyo nataka ninunue mtungi wa gesi mdogo ule pale shilingi 40,000 kipindi kile, nimjazie gesi mtoto, ndio zawadi yangu baba ya kwake.
Mm. Mm. Baba. Mm.
Mimi nitatumia akiba yangu niliyokuwa nayo nimfanyie sherehe kwa sababu ni mtoto wangu wa kwanza.
Okay. Yeah.
Japo siko tayari kufanya hayo mambo kwa mwaka huu, 2016 ili atimize miaka 18 mpaka 2018, na mimi naongeza mwaka mmoja au namuozesha 2019.
Yeah. 18. Mm.
Brother, Mungu anisamee kutokana na shinikizo la watoto na nini, nikavunja sheria.
Mm. Mm.
Nikamwambiaje au la, tumkosee Mwenyezi Mungu, tuikosee na serikali yetu, tutunzane siri.
Mm. Mm. Mm.
Tukakutana upande ule na huu, tukaambiaje basi tumuozeshe hata mwakani. Tukamwozesha 2017, ilikuwa ni tarehe 11 mwezi wa 8 2017.
Ah, okay. Mm.
Mpaka hivyo unavyoona mimi nina mjukuu ana miaka hiyo, anaitwa Ngarambe Boy.
Mitatu. Ah, okay.
Nikajiuliza ndoto ya kumsomesha mtoto wangu amekataa shule, anadanganywa, anapoteza hadi hela.
Mm.
Kumbe mama anamshinikiza mtoto aolewe.
Okay.
Baba mkwe wangu dereva bodaboda, lakini anapambana. Nikamwambia baba mkwe, wewe si ndio ulimfuata mwanangu vipi? Mimi sielewi 20 15.
Mm.
Nikamwambia ujue kama umeoa mtoto wa muuni.
Mm.
So muuni kama anamaanisha sijitambui, yani baharia.
Mm.
Ukileta manjegeka au sio dakika 0 mwenyewe unaweza kushangaa, da, kumbe ndio huyu.
Mm.
Muda wetu wa kipindi unakaribia.
Halo?
Yaani unaanza kuongea na simu. Bado sekunde 5 kipindi.
Vipi, hamjafikisha mzigo? Mzigo.
Oho.
Da.
Fatma, Fatma, muda tayari.
Wahi basi ndugu yangu.
Unahangaika nini ndugu yangu?
Nahangaika na watu ambao nawatuma vitu vya dukani.
Ndugu yangu. Kwani utumii sarafu?
Sarafu ndo nini?
Karibu katika ulimwengu mpya wa huduma ya uagizaji bidhaa kupitia njia ya kidijitali. Sasa maisha yamekuwa mepesi sana. Kupitia Sarafu, wafanyabiashara wote wa rejareja wanaweza kununua bidhaa za Azam na zinginezo moja kwa moja kwa bei nafuu na kuletewa mpaka dukani bure. Haina janja janja, kwani bei za bidhaa zote zinaonekana katika application, na uzuri ni kwamba unaweza kununua bidhaa zako kwa wakati mmoja. Inaokoa muda wako. Kujiunga na ulimwengu huu wa kidijitali, tupigie bure au chati nasi kwa WhatsApp. Huduma hii kutoka Azam inapatikana Dar es Salaam pekee kwa sasa. Sarafu, wezesha fursa.